ILO ilisema janga hili lilisababisha hali ambayo haijawahi kutokea ya kupungua kazi za kiuchumi na muda wa kufanya kazi. Ripoti yake inasema hatari hiyo inawaangukia zaidi wafanyakazi wasio katika sekta rasmi za uchumi, na robo tatu kati yao, takriban watu bilioni 1.6, wapo hatarini katika robo ya pili ya mwaka huu wa 2020. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa lilisema muda wa kufanya kazi unatarajiwa kupunguka sana kutokana na janga la COVID-19, ikimaanisha kwamba wafanyakazi hawa wapo katika hatari ya kuharibiwa maisha yao. Akizungumza na waandishi wa habari huko Geneva, Guy Ryder anasema kwamba hivi sasa wanatarajia kushuhudia kupungua kwa saa za kufanya kazi ulimwenguni kufikia hadi asilimia 10.5 katika robo ya pili ya mwaka huu.
Good day to everybody. For joining us as we this second edition.
Hii inamaanisha kupotea kwa ajira za kudumu milioni 305 duniani.
The most powerful impact is in the Americas, where working hours are to be at 12.4% reduction.
Walioathirika zaidi ni wale waliopo Marekani, mahala ambapo saa za kufanya kazi zinakadiriwa kupungua kwa asilimia 12.4.
But the least affected, between inverted commas, Africa, it's also at 9.6% in terms of hours of work.
Lakini maeneo mengine yaliyoathiriwa kiasi ni Afrika ambako ni asilimia 9.6.
So you can see all regions are severely affected within quite a narrow span.
Hivyo basi unaweza kuona kwamba maeneo yote yameathiriwa vibaya sana ndani ya kipindi cha muda mfupi sana.
Katika ripoti yake ya tatu ya janga la virusi vya korona na kazi duniani, ILO ilionya madhara makubwa inawapata wafanyakazi walio hatarini katika soko la ajira, mara nyingi ni wale walio katika sekta zilizoathiriwa sana. Ryder alisema kati ya watu bilioni 2 walio katika sekta zisizo rasmi za kazi, kiasi cha bilioni 1.6 wanataabika sana kuweza kujipatia kipato cha siku na kuzisaidia familia zao kwa sababu ya janga hili la COVID-19.
We estimate a drop of 60% in the income of informal workers around the world.
Tunakadiria kushuka kwa asilimia 60 ya mapato ya wafanyakazi walio kwenye sekta zisizo rasmi duniani.
The global average. And if you break it down regionally, well, Africa and the Americas are the hardest hit, and there the drop in informal economy incomes is in excess of 80%.
Hiyo ni wastani wa dunia nzima. Na kama ukichukulia jambo hili kikanda, basi Afrika na mabara ya Amerika ndiyo yanayoathiriwa zaidi, na huko ndiko mapato ya uchumi wa sekta zisizo rasmi yameshuka kuzidi asilimia 80.
Now, given, as I have said,
ILO ilisema wafanyakazi duniani walikuwa bilioni 3.3, ambapo zaidi ya bilioni 2 walifanya kazi katika sekta za uchumi zisizo rasmi katika ajira zinazosemekana hazina uwezo msingi wa kuziokoa kwa vile watu hawawezi kufanya kazi kutoka nyumbani wala hakuna pato mbadala, wakati shughuli zote za kiuchumi na biashara zimesita ili kuepusha kusambaa zaidi kwa korona. ILO ilisema sekta zilizoathiriwa sana zitakuwa nyumba za kupanga na huduma za chakula, viwanda, biashara ya jumla na rejareja na biashara ya uuzaji majumba pamoja na shughuli nyingine za kibiashara. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.